Mdada huyu kutoka nchini Marekani ambaye alibadilisha jinsia mnamo mwaka 2020 amefahamisha kwamba ataifikisha serikali mahakamani baada ya kufanya maombi ya kupewa hati ya kusafiria ambayo inajulikana kwa jina la passport. Alishtushwa mno baada ya kupokea passport yake kutokana na kile ambacho kimeandikwa katika eneo ambalo huwa kukiandikwa jinsia ya mmiliki wa passport hiyo. Jinsia katika passport hiyo iliandikwa kuwa ni wa kiume, wakati ambapo yeye tayari alikuwa akijitambua kama wa kike, kwa kuwa mnamo mwaka 2020 aliweza kubadilisha jinsia yake na kutambulika kama wa kike kama inavyoashiria katika dokumenti zake tofauti, ikiwa ni pamoja na leseni na vitambulisho vingine tofauti. Kijana huyo tangu mwaka 2017 tayari alikuwa ameshaanza kuashiria viashirio ambavyo vilikuwa vikionyesha kwamba si wa kiume bali ni wa kike. Taarifa zinaonyesha kwamba kijana huyo hata mama yake alikuwa akimuunga mkono katika juhudi zake hizo za kutaka kubadili jinsia yake kutoka kuwa wa kiume hadi kuwa wa kike, kwa kuwa mama yake alikuwa akimshindikiza katika matamasha tofauti, aidha event tofauti ambazo zilikuwa zikiandaliwa na mashirika tofauti ambayo yanaunga mkono watu ambao wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Na hii ni athari miongoni mwa kile ambacho rais wa Marekani alitangaza kwamba serikali yake itatambua jinsia mbili pekee ambazo ni jinsia ya kiume na ile ya kike. Kwa hiyo mwathirika huyu kama anavyojitambulisha anafahamisha kwamba ataifikisha serikali mahakamani kwa kuwa wakati ambapo aliruhusiwa kubadilisha jinsia yake, sheria ilikuwa ikimruhusu na kutambua jinsia yake. Vipi atajipata kinyume na sheria baada ya sheria hiyo kuweza kubadilishwa, wakati sheria mpya ambayo imepasishwa hivi sasa haimuhusu mtu ambaye atakuwa amebadilisha jinsia yake kabla ya sheria hii kuanza kuheshimishwa. Hivyo basi maamuzi ambayo amechukua ndio kama hayo, na kufahamisha kwamba tayari amekwisha wasiliana na wale ambao watakaoshirikiana naye ili kuweza kufikisha malalamiko yao mahakamani. Na kama ilivyo kawaida kwa watu mashuhuri mitandaoni, wakati ambapo wakikumbwa na jambo, basi jambo hilo huwa likizungumziwa kwa kiasi kikubwa. Taasisi ambayo inahusika na kutoa pasipoti kwa raia wa Marekani iliulizwa kuhusu tukio hilo, na taasisi hiyo imefahamisha kwamba kwa sasa serikali iliyopo madarakani inatambua ni jinsia mbili pekee ambazo ni dume na dike. Hivyo basi mdada huyo ambaye anajitambua kama mdada, basi kwa sasa anatakiwa kujitambua kama wa kiume, kwa kuwa hapo awali alikuwa ni wa kiume. Kwa hiyo hana budi kupokea pasipoti hiyo akiwa ameandikwa kuwa yeye ni wa kiume. Na mdada huyo ameendelea kufahamisha ya kwamba atapata tabu pindi ambapo atakapotaka kusafiri kwenda katika taifa lolote, wakati ambapo atakapotakiwa kuonyesha pasipoti yake, basi inaweza kuzua mvutano kwa kuwa yeye ana muonekano wa kike huku pasipoti yake inaonyesha kwamba ni wa kiume. Ni jamii, sanaa, utamaduni, unasemaje kuhusu mlalamikaji huyu ambaye amefahamisha kwamba ataifikisha serikali mahakamani ili aweze kupewa haki kama wa kike kutokana na maamuzi aliyochukua ya kubadilisha jinsia kutoka kuwa wa kiume na kuwa wa kike? Tuachie mtazamo wako.